Ni vimbwanga ambavyo vinavipata tu papa hapa mbashara katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Wengine ukiviona kwingine wameiga hapa, au sio? Naam, zikiwa zimesalia chini ya siku 21 kabla ya kuanza kwa michuano ya CHAN, Wizara ya Michezo na Shirikisho la Soka nchini FKF wamezindua rasmi kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars. Na wameapa kuunga mkono benchi la kiufundi linaloongozwa na Benni McCarthy kuhakikisha kwamba timu hii inashamiri katika michuano hiyo ambayo itaendelea kwa pamoja na Kenya, Uganda na Tanzania. Michuano hiyo itaanza rasmi tarehe 2 Agosti hadi tarehe 30 mwezi ujao, mwezi wa Agosti.
Na mtazamaji, tuko hapa katika hoteli ya Stadion Kasarani jijini Nairobi, ambapo kikao maalum na wanahabari kimeweza kuandaliwa na Wizara ya Michezo. Kumekuwa na waziri wa michezo Salim Mvurya, vile vile rais wa soka hapa nchini FKF amekuwa hapa na tumepata nafasi ya kuzungumza nao hapo awali. Kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Benni McCarthy amekuwa na haya ya kusema.
I'm not here to please people. I'm here to bring success to this country. And the players that we've selected is the players that we've seen, the players that I've had in camp. And they were just unfortunate when you go and play World Cup qualifiers, international players come, so you can't select everyone. So now it's based on local camp. So those are the players that you've seen, and you see the qualities and where they can take the team. So do you risk taking someone based on a couple of good games or knowing what you're going to have when you've seen players? And that's how we selected. Yeah, we know everyone is not going to be happy with how the team is selected, but everyone has not been where I've been. So I have an eye and I know talent when I see one, and the players that we've selected, that we picked, were by far the players that I think and the technical team think that can take this team. And then we're not going to just participate in the CHAN. We're here to make a statement. We're here to go as far as possible, hopefully even winning the tournament. And the boys that you see there, those are the boys that I think that's got the capability of taking this team to where we should be.
Vile vile mtazamaji, tumezungumza na rais wa soka hapa nchini FKF ambaye amekuwa na haya ya kuzungumza kufuatia dimba hili la CHAN.
I cannot express, I have no words to express my gratitude and to express our happiness and the reaction from the team you have seen today is one of delight, and they have truly appreciated what this government has done for them over the last 6 or 7 months. It has been a journey and a half. There are so many people who did not believe that we would be able to host this tournament, and it is here with us. We have done everything possible together with this government to ensure that we've given them everything they need to succeed. Mine is to give Kenyans the assurance that we are not going to take this thing for granted. The team is going into camp today, and I can assure you we have done everything in our power to give them all the tools that they require to succeed.
Na kwa upande wa matayarisho kutoka kwa serikali tumezungumza vile vile na waziri wa michezo Salim Mvurya ambaye ameiomba sana ama amewaomba Wakenya waweze kuwa na matumaini na timu hii, maanake kikosi kimezinduliwa rasmi na tayari tupo tayari kwa mashindano haya mtazamaji. Kwa hivyo tusikie amesema nini waziri wa michezo.
Harambee Stars to go to camp. This is a team that we believe in, and I want to rally all Kenyans to rally and support Harambee Stars. This is a team also which is reflective of Kenya, and therefore it is a great lesson for patriotism in our country, because when it comes to Harambee Stars, there's no region, there's no political party, there's no tribe. What we see is Kenya and our players carrying the Kenyan dream. And therefore, on behalf of the government, I want to assure the technical bench and FKF and our national team that we will continue to support them so that they can deliver victory here in Nairobi on the 30th Of August, where the finals will be played.
Zikiwa zimesalia siku 24 ili kuweza kufikia dimba hili la CHAN mwaka 2024 ambalo litakuwa linarindimwa hapa nchini Kenya, Kenya ikiwa mojawapo ya waandalizi wa mashindano haya. Mtazamaji, tutakuwa tunafuatilia mengi sana ambayo yatakuwa yanajiri kabla iweze kufika siku hii, na tutakuwa tunakuletea moja kwa moja yote ambayo yatakuwa yanajiri, maandalizi vile vile na kila kitu ambacho kinahusiana na dimba hili. Nikurudishe studioni mtazamaji, kutoka hapa Stadion, hoteli ya Stadion jijini Nairobi. Jina langu ni Julius Mkoka.
Ni mwanahabari mwenzangu huyo.